So this one is a question form, mfumo wa kutengeneza. So kama unataka kuuliza swali, je, inanibidi, kwani inalazimika, je, inanipasa au je, inamlazimu kufanya kitu fulani? Use this way. I, you and they, we start with what do. He, she and it, we start with what it does, right? Do I, do you, do we, do they, does he, does she, does it, right? Mbele tutachukua have. Do I have, do you have, do they have, does he have, does she have, does it have? Mbele pale tutaweka to, right? So itakuwa have to. Do I have to? Do you have to? Do they have to? Does he have to? Does she have to? Kama kawaida, ili ikamilike swali, je, jinsi ya kuuliza, je napaswa, je nalazimika, je kinanibidi, je inanibidi, je ina mlazimu. Pale mbele tutaweka infinitive verb, kitendo cha infinitive, kitendo cha kawaida kama like go, come, speak, right? Do I have to speak English in the class? Je, inanibidi kuongea Kiingereza darasani? Do you have to write all these questions? Do you have to write all these questions? After, right? Do you have to write all these questions? Je, unabidi kuandika maswali yote? So hivyo ndivyo jinsi ya kutengeneza maswali. So kama kawaida tuna reduction katika somo letu. Have to inatamkwa have to, have to, have to, right? Do I have to, do I have to come, have to, do you have to, do they have to, does he have to, does she have to, does it have to, right? So hivyo ndivyo jinsi ya kusema napaswa na lazimika katika mfumo wa maelezo na katika hali ya maswali. So now let's look at examples, right?